What attracted you to him kwanza ndo mkaanza kukua in that relationship?
Money. What else would I see? Money. Mtu anakuambia anakupea pesa, anakubuyia land, anakubuyia gari. He was to do that. Akaniambia nizae and then we're going to get all those things. And I know I got confused in the process. Lakini wewe ndo uliniambia hizo vitu zote. When we went to Malindi, what did you tell me? What did you tell me?
Kwa shamba yetu ya Malindi ushampeleka?
Ah, it's so exhausting by the way.
Listen, please
Ulimpeleka kwa shamba yetu ya Malindi?
Shida nikikwambia kenye unafaa kufanya.
don't try to put so many things to break my family. My family is stable.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels tuko on road to 100,000 subscribers. I'm so excited. So tuendelee kusubscribe so that we can get there, and welcome to the reunion show. Vile tunaona hapa niko na very very lovely people. Sasa mam, nataka useme jina alafu usalimie Angels.
Mzuri sana. My name is Njeri. Hello.
Hi.
My name is Chege. Hi.
Hi, okay. So asanteni sana kwa kukuja hapa Angels. Tunajua what happens here in the reunion show, but today of course these two lovely couple niliamua ni wa invite because nilikuwa nataka mtuelezee kuhusu marriage and what happens in marriage. Maybe kama mtu ameolewa akiwa mdogo, nimesikia kwa kanisa because when I contacted you guys I told you tuko in the same church ACK, na nilikuwa nataka mni advice because I was doing a research on marriage, na pia tuambie young people what they can do to have a healthy relationship.
Yes. Now, for this youth nowadays, the ones especially who are getting married when they're young or after university or whatever, I would advise them love and respect.
Okay.
A man is to be respected, a woman is to be loved. So that's very, very important.
So hapa your husband anakupenda.
Yeah, lazima nipende na mi namheshimu.
Wewe unampendanga aje?
Nampenda kama mama sababu tumesaidiana, tumepata watoto na tumefikia hapa kiwango hiki. Yeah.
Mpata watoto wangapi?
Tuko na watoto wanne.
Wanne. Wow, wao ni wengi. Ni wakubwa ama ni wadogo wako?
Ni wakubwa, ni wakubwa. The last born is in the yuko second year.
Okay. Wow, that's so nice. So unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Waweru.
Mama Waweru. So wewe ya anakupenda na wewe unamrespect.
Yes, that's how it works.
What? Because so many people when we are talking about respect the man, we don't understand. Men usually complain at oh, wewe hizi vitu unafanya it's not respectful. What is respect?
Now, this is the men of today. Kwa sababu nyie hamjui kuwa respect na hao sijui hawajui kuwa love, I don't even understand. Wetu ni mzee anaingia kwa nyumba, anapata umempashia maji yake ya kuoga, umepeleka kwa bafu if you don't have a shower, and you put the towels properly, you put his pajamas there. This is now in the evening. Akitoka anapata umeandaa chai na chakula, and just make him relax.
But sasa the question is, because nowadays, us young people, pia the women tunafanya kazi. So sisi wote tumetoka kazi jioni, nikuje kwa nyumba tena nimchemshie mtu maji na nimpelekee kwa bafu and I'm already tired. Is that okay?
It's part of duty. Yeah. Yep.
It's the duty of a woman.
Yeah, you have to do it because it's like being that way. Yeah, so you have to fulfill whatever he said from the word go. Yeah.
So your wife here anakufanyanga hizo vitu zote. What if one day akose kufanya?
Hata me, I have to understand. Yeah, I can do it.
You can do it for yourself.
For that time I can do it because I understand that he used to do it.
Oh, okay.
Yeah, she used to do it before. Yeah.
And what about hizo arguments zenye huwa zina happen kwa relationships? How are you supposed to approach your man? Because kama saizi nikikosana na chali yangu, I'll be like, hey, we hata we enda huko, tunakuwa na hiyo altercation.
That's where the respect comes in. Una understand mume wako. Arguments hizo ukuja. Saa zingine hata muongeleshani for a day, 2 days or whatever. But you come around and try to solve that problem. Mnaisolve amicably, alafu mnaendelea na maisha. Because unajua hata brother yako bado nyuko sana. So, relationships, you have to nurture them. Unapalilia. Kama ni mapenzi, kama ni friendship ya girlfriend hivo, like your girlfriend or even your boyfriend for that matter. So, yes.
So in this relationship, have you ever guys gone a day without talking to each other? How was it?
It happens, but we normally amend. Yeah.
Mnaamenda aje?
Mmoja lazima aende chini. Hamwezi kuwa juu nyinyi wote.
Na in most cases, who is the person mwenye anajishusha?
It depends. Ye ujishusha, mi ujishusha. It all depends with the situation or the problem that was there.
Okay. So it's all about kuunderstandiana.
Yes, it's about understanding each other.
So mmekuwa kwa relationship for how long?
Marriage ni 35, but relationship I would say 38 because we courted for 3 years.
Wow.
Yeah. When I was very, very young.
That's
I was still a young girl.
but you still look young.
Well,
How old are you right now?
I'm 58.
58.
Yes.
Wow, you look lovely.
Thank you.
Na wewe uko how old?
I'm over 70.
You're over 70.
Yeah.
Wow, so mlipatana mkiwa very young.
Yeah.
Courting for 3 years, does that involve ati sasa you guys will be sneaking out and doing intimate things na your partner when you are that young?
Well, it depends. So we have to balance the nature. Yeah. Things comes, things out. Yeah.
Because right now si mko na watoto, huo mdogo ako campus.
Yes.
Are you expecting that kid akiwa na ni kijana ama ni msichana?
Ni kijana.
So akiwa na msichana girlfriend, can they like have an intimate relationship ile ya ku have sex?
Now, you know there are some things you can't control. I don't even know whether he's having sex now. Unajua, because he's not with me. So hizo ni vitu huwezi control. What we do as parents, you call them, you talk to them, like counsel them. This is the way it is. When you have a girl, because like I said, you can't control. You have to use protection, and such things. So siwezi sema.
Okay. So Mr. Chege, how did you meet your lovely wife?
Yeah. Wow, it's some times ago, but I can't remember exactly. But in that time, I used the style of that time. But that's something comes natural. So we can't tell us this way or this way. But at the end of the day, it comes to the point. Yeah.
So venye alikukatia wewe uliingia box immediately?
Hapana, sikuingia box immediately. Because one thing, he was slightly older than me. So I was wondering nini anataka. Gradually, as we dated, he took me for coffee, lunch and such. Na cinemas. Those days we had cinemas, not IMAX. Sasa hivo hivo, we got to know each other and we kind of fell in love.
What made you love him like as a man na mtu mwenye unaweza ukasema sasa I want to spend the rest of my life with him?
Because for starters, we were friends. So we got to know each other as friends. Gradually, ndio nikaona, yeah, this could be the man of my life. Sasa tukaendelea hivyo hivyo and then we got married. Yes.
What is that one thing yenye ilikufanya ukaona ako serious na wewe?
Alikuwa mature na hakuwa mtu wa wasichana. You know?
So kwani mtu wa wasichana, si unajua people can change, right? When they find the right person.
Yeah, people can well, yeah, well, they don't necessarily need to find the right person.
Huh?
People can change anyway. But hiyo time hakuwa na wasichana. There are other boyfriends that I used to have. Kidogo umesema mnaenda coffee mahali fulani, wewe unasema umeenda nyumbani, ukirudi pale unapata yuko na msichana mwingine.
Oh, so before yeye ulikuwa na wengine pia?
So he was not like that. Well, yes, nilikuwa na mwingine. Yeah.
Mlicompete wewe na huyo mwingine ndo umpate yeye sasa?
Ah, sijawahi. I respect her in those days. Yeah.
Haukucompete na huyo kijana mwingine for her?
No, no.
No? You don't believe in men fighting for a woman?
I don't, because I believe the way I loved her, the way I showed, the way he showed respect to me. That's I come to that come up to a start a decision that I have to marry her. Yeah.
So nyinyi mmekuwa pamoja for 35 years, right? Kwa kanisa mnachukuliwa aje? Because when I asked, I was told nyinyi ni one of the parents wenye mnaongeleshanga youths.
Kwa kanisa mimi niko kwa group ya wamama na yeye he's an elder in our church.
Of course, I'm an elder.
You're an elder in the church.
Yeah.
Respect kabisa.
Oh yes. Yeah.
Wow. So mna counsel these younger people wenye wanataka kuingia into marriages.
Yes, we do counsel them, na wengine hata wanakuja nyumbani tunawa counsel. Hivyo anyone with a problem of relationship, the youth wakikuja kwetu tunawa counsel hivyo hivyo, na hata kwa church we have sessions. Yeah, we have days of counseling them.
Na kwa hii relationship yenyu, because I understand pia kuko na hizo challenges, right? Zenye mmepitia. What are some of the challenges zenye nyinyi mme go through?
Challenges zile tumego through, I've had several miscarriages. That's one challenge.
Oh. Sorry.
And kijana wetu Alioa msichana wakaachana. That was also a challenge, but later on we got to, tulijaribu warudiane, but it didn't work. So those are part of the challenges.
Okay, so in that year period yenye you lost several, you had miscarriages, how was it like for your relationship? Ilikuwa strained? Wewe ulisikia aje kama the other partner?
Mimi unajua ukipenda mtu, hii mguu, hii mkono ikiuma, unasikia kama hii ingine inauma. Kwa hivyo pain yake ilikuwa part of my body because I love her. Yeah, and I respect her as well.
Na
Yeah.
When you were going through those moments, was it ili go for a while ndo sasa ukaanza kupata watoto, ama uli have miscarriage and then the second time you got a kid and then a miscarriage maybe?
Yeah, that's how it was. The firstborn, a miscarriage, second born, evil, evil. Yeah, but then he stood with me.
But your husband alistick by your side.
He's here right now, so I cannot say otherwise.
Yeah. Na sasa kwa hiyo story yenye umesema your son, your son alioa msichana alafu wakaachana.
Yes. Wakaachana.
Wewe kama mzazi, did you feel like it was a failure on your part ndo wakaachana, ama what, how did you take that situation?
Mimi hakuna mahali niliingilia. Hiyo ilikuwa life yao na ni wa set free. Popote mtu anaenda apate mkono wake mwenye anatafuta. So I'm not there. I watch myself. I give them the freedom, the so-called freedom.
Okay.
Yeah.
Na venye walikuwa pamoja kwa muda mgani?
Walikuwa pamoja for 3 years.
3 years. Ilikuwa wedding ya church ama ilikuwa ile kamweste?
Wedding ya church.
Wow. They did kwa kanisa yenyu?
Yes, they did kwa kanisa yetu.
Was it embarrassing ama how was it when they
Well, I wouldn't say embarrassing because these are things that happen and these are not things you pray for them to. Hizo ukuja tu. So I wouldn't say embarrassing, but we trust in God that mambo itakuwa mzuri.
So venye waliachana, why were you guys trying to bring them together? Is it because you believe in a union that lasts forever, ama what was the reason?
Yes, it's because we believe in a union that lasts forever, and again because they got married in the church. You know that's how it's meant to be when you get married. Hiyo si kama kamwisti. Today you go, tomorrow you come. Hapana, kwa church kuna zile vows mmesema, kuna zile ile binding iko pale. So that is why, and again, it's because we are counselors of the youth. So sasa when it's happening to your child, you wonder what you did wrong. But we counsel them even before. Yes.
Was there a child involved in this union?
Yes, there is one child involved.
So walikuwa washapata mtoto ndo wakaachana?
Yeah.
Na unaweza ukasema reason yao kukosana ndo hadi waachane ilikuwa ni nini haswa?
Sasa hatuwezi jua. You don't know how people, okay, huyu anasema huyu alikuwa anakuja nyumbani late. But sasa now that's the lady, the girl. Na ye kijana, this one also works late. Sasa unaona huwezi jua who does what, what happens. So tulijaribu tu, whatever the case ilikuwa, tulijaribu kuwarudisha pamoja, but it didn't happen.
So ikashindikana kabisa.
Ikashindikana, but they're still friends, but they don't live together.
Of course they are friends juu sasa wako na mtoto, si ndio?
Kuna mtoto, Yes.
Na sasa hebu let me ask you, because sasa kwa hii relationship yenyu, kama venye what happened to your son and the wife wakaachana, did you guys ever come to that one moment yenye ilifanya karibu nyinyi muachane kabisa na msiaiongeleshana tena?
Yeah. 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 Mimi hakuna kitu naweza weka kati yangu na bibi yangu. Hiyo ni relationship yao, hii ni relationship yangu na bibi yangu. Kwa hivyo singeingilia.
Okay.
Nijaribu kuwaweka kurudisha pamoja, lakini ikishindikana, well,
So nyinyi hamjai kosana ile ya kabisa hadi ukasema mimi nimepack vitu zangu naenda?
Ya kuachana?
Eh.
Hapana.
Eh.
But kuna siku nakumbuka alinikasirisha, I can't remember what. He bought a piece of land somewhere without telling me.
Okay.
Nilikuwa nimemwambia nitapack vitu zake mimi azipate aende akakae huko alinunua, but we later on sat and with our best man and best maid we discussed this and sasa mambo ikaendelea vizuri.
So hapo hivyo juu ni kama hakukukuwa na trust. Why would you buy a land and you have a woman na haujamwambia?
Wakati nilifanya hivyo, alikuwa ametravel na nikaona hii kitu itanipita.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa nataka kuifanya kama surprise. Yeah.
Sasa uliandika jina yako peke yako kwa hiyo title deed ama ilikuwa yenyu wote?
Ilikuwa yangu sababu I'm the elder in that home.
Okay, and you were okay with that?
Well, I didn't have a choice. He had already done it, so ndo hivyo.
Na sasa at this point everything you guys own, kila mtu ako na shares zake ama ziko joint?
Kuna zile joint, kuna zile kila mtu share zake. Yeah.
Na wewe, like as a woman, because sasa saizi this right now people usually wako na kazi nini nini, what do you do for a living?
I deal with second hand clothes.
Okay.
Yes.
So zinaitwa mitumba, right? Ama ni thrift clothes?
Mitumba, yes. Ni mitumba.
Mitumba. So hizo ndo unauza.
Hizo ndizo nauza.
Okay. Na wewe unafanya gani?
Ah, mimi mzee wa nyumbani siku hizi. Yeah.
But now when kikazi hata of course saizi uko 70 nini nini, maybe una relax kidogo.
Nachunga tubuzi yangu hapo and I enjoy.
But kikazi ulikuwa unafanya nini basi?
I was been a hotelier for many years. Yeah.
So that you are a businessman in short.
Yeah.
Can you tell us about it kidogo?
Ah, well, it's very wide because I've done here Mombasa, Bungoma, mtu unaitwa huko, vitu kama hizo in different activities.
Okay.
Yeah.
So uko na hoteli zako ama?
Ah, kwa sahii niko na kangu kandogo nimeweka hapo kanaraniwa na my managers because me I just here as a, what do you call it?
Okay.
Kama kuiangalia.
You are overseeing or
Overseer.
Yeah.
overseer, right? So sasa ni kama umekuwa very happy in your 35 years.
Well, tumekuwa na potholes na bumps na nini, but here we are.
So of course, mimi kwanza I would want to like let you know nimeshukuru sana because this is very insightful. As a young person nimelearn a lot of things. You know your story ya respect and loving your partner.
Yeah.
Na kuko pia nilisikia kuna love languages which we will talk about next time.
Okay.
But sasa ningependa pia kuwaambia sorry sana because the main agenda ama the main reason why I was calling you here, it was because of a totally different thing.
Yes. Which is?
So umenieleza kuhusu hii relationship yenyu na tumeona iko sawa, kila mtu ako na biashara zake, kuko na trust, si ndio? Lakini sasa kulikuwa na shida moja ambayo ni kuna mmoja wenyu hapa amekuwa akifanya mambo huko kando kando na hataki mwenzake ajue.
Okay.
So kama ni wewe ama kama ni wewe, ningependa mtu ajaribu ku open up to their partner aseme.
Haya, first and foremost, mambo kando, mambo gani? Kama hiyo ya kununua piece of land or kama nini?
Do you have something to say?
Well, mimi hapo naweza sema vile nilikuwa na trust sana na yeye, sijawahi kupoteza hata dakika moja nikimdig out, nijue huku anaenda namna gani, vile nampenda as from the word go. Najua ni bibi yangu ambaye namtrust, ananiheshimu. So I used to be comfortable. Yeah.
So sasa hapa kati ya sisi watatu, there's someone who has been, nitaita unfaithful to their partner. Kuna mtu ambaye amekuwa akikuwa huko nje akiwa na mambo zingine.
Yeah.
Do you maybe want us to talk about that?
Yeah, I'm curious because personally I know I'm clean. So I'm wondering, could this be my husband? Yeah, I'm very curious. I would like us to talk about this.
Ah, mi akija ni sawa, sababu nitashindwa anaingiliaje kati yangu.
Nani akija?
Nani huyo?
Huyo mwingine akija
Mwingine mgani? Kwani kuna mwingine?
nauliza kama kuna mwingine atajitokeza aje aeleze ye ni nani kwangu, sababu huyu ni bibi yangu, ye ni nani kwangu na amekuja kivipi? Yeah.
Na sasa, I'm a bit confused here. Kwani unatarajia kuna mtu anaweza kuja? Wewe kwani umekuwa ukienda wapi ama mi I'm
No, nasema in case kukitokea aje aseme na approve anaingiliaje kati yangu na familia yangu.
Oh, okay. Sawa.
Yeah.
So sasa wewe ushasema ni wewe ndo umekuwa ukitoka nje ya marriage yako ama?
No, I never. Sijawahi toka. Ah, si niko na bibi yangu. Anani respect. Ya ingine ya nini?
Na sasa kwa nini mtu mwingine ashakuja kwa hii conversation na sijasema kuna mtu?
Sasa hiyo ndio akija naye aeleze anaingiaje.
Kwa nini unajishuku? Why, kwa nini unajishuku? Why do you feel?
Mimi sijishuku. Ah, mi am okay.
Okay.
So wewe haujai kucheat on your man?
Mimi sijawahi. Oh, mimi sijawahi, so I don't even have I wouldn't even be bothered if someone came and said anything. Mimi sijawahi.
Na wewe hiyo miaka 35?
Hata mimi sijawahi. Yeah.
Go clean, clean.
Of course. Yeah.
You have just been a faith.
I know myself. Yeah. And I respect my wife.
Okay.
Yeah.
You respect your family.
Yeah.
Because kuna hizo issues mingi sana za unfaithfulness in marriages, in relationships. And that's why I called you here today.
Yeah.
Because sasa
You didn't call us for counseling, for advice and all that.
ni hivyo pia, but nimeapologize nikasema because I needed you to come. Na hii ndo the only way.
Why did you need us to come?
This was the only way for me to get you.
Mm-hmm.
Someone approached me,
Yeah.
Mm-hmm.
someone has been talking to me, and someone has said
Yeah.
Mm.
something has been going on na mmoja wenyu.
Oh, okay. I'm curious.
Na wewe uko curious?
Unatakiwa ujue kitu moja. Ukiona wawili wanapendana sana, kuna mmoja anajaribu kuingia ndani ndio wakatishane.
Okay.
Kwa hivyo yaweza kuja na story ya aina yoyote. Yeah.
Okay.
Yeah.
So sasa I think maybe tungoje the other party basi afike to discuss your story ingine, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
So Angels, of course, vile tunaona hapa bado niko na Mr. and Mrs. Chege and I have a young lady hapa, utatuelezea jina na usalimia Angels.
Anaitwa Naomi. Hi.
Naomi, nyinyi unafahamu msichana?
Hapana. She's not familiar.
She's not familiar.
No.
She's not from your church. She's not from anywhere you know.
No.
No.
Mm-hmm.
You know this lady?
No.
No?
No.
Unijui?
Mimi sikujui.
Umeshindwa na mimi leo?
Mimi sikujui.
For the 2 years tumekuwa na wewe, sasa unijui.
Ah, tafadhali.
Mtoto tumezaa na wewe, sasa unijui. And you have the audacity ya kusema hivyo.
Tafadhali usiingilie family yangu.
Baba Waweru.
Familia gani?
For 2 years.
Usiingilie.
Hey, huku unajua uko na familia?
Usiingilie. Huyu ni bibi yangu, tumetoka na yeye mbali. Bibi yangu tumetoka na yeye mbali na sitaki ana sifikirii mkono mtu aweza toka nje aje abreak family yangu.
Wewe, huku unajua. No, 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 no. You didn't know you have a family.
No, my family is here.
Tukipatana. When we met, you didn't know you had a family.
You met with whom? Not me.
Are you serious? Uko serious?
Not me. Not me.
Juu sahi hutaki kuwa responsible after we have had our son
Niangalie vizuri na ufikirie vizuri.
Ebu, hang on, hang on. Let me ask a question. Madam, when did you meet with him?
2 years ago.
Where did you meet with him?
Tulimeet Kamakis. I was having a drink and then he came over to buy me a drink.
Where? Kamakis, unaendaga Kamakis?
Kufanya nini?
Aya, hujui?
Bila wewe naenda huko
Hey.
Elder wa church.
kutafuta, nikatafute nini? Nini huna?
Nini sina, si clearly yeye ndio yuko nayo.
Ni sura huna nzuri ama ni nini?
Ah, si clearly yeye ndio yuko na hizo vitu sina. Because anasema you said how old is your child?
Ye ndio najua.
My child is 1 year right now.
A boy or a girl?
A boy.
Ye ndio najua. Mimi sijui.
Baba wa
Yep.
Mimi najua familia yangu.
vijana.
Who is you?
Sasa yeye mwenyewe amesema hivyo.
Who is?
So who am I to believe in this? Who am I to believe?
You have to believe what I'm telling you because mimi ndio nilikuoa,
No, I
So Mr.
sio yeye alikuoa.
Chege, you don't know this girl?
No.
How old are you right now?
I'm 24.
You are 24 years old.
Yes.
24. Mtoto wa 24, mwana wa 24, surely.
How old?
For what? Na ati wewe ndio tunaendaga kucancel.
Hata mimi najiuliza anakuja kama nini?
Unajiuliza nini na amekuja? Mimi nikimwangalia hivi, she doesn't akai wazimu.
Kama nani?
Or you're mad.
I'm not mad. I have a 1 year old boy. Amekuwa responsible time ya pregnancy. Vile mtoto amefikisha 3 months, akaenda akaghost. Sasa it's me who is doing everything. Kulipa school fees, diapers, mtoto anahitaji diapers, I mean kulipa ni nyumba. Eh? Nyumba inalipwa. Sahii siko job na nilikwambia siko job.
By the way,
Kwanza diaper ni nini?
And you know your responsibility.
Kwanza diaper ni nini?
utajua diaper ni nini? Si wewe ndio umezaa naye.
Exactly.
By the way, by saying this, there was a time nilikuona umepita mbele ya shop yangu ukiwa na mimba.
Exactly.
I think twice or three times.
So you have seen her before?
Now, this is now coming. This is now coming. You know, it's now coming up, yeah? So why were you passing there? What did you want?
Because I was looking for him. Hiyo siku hakuwa ananichukulia simu.
When you were pregnant, bado alikuwa anajaribu kukughost ghost.
Alikuwa bado alikuwa hivyo. He's a drama person. Kila wakati lazima nimtafute.
Na sasa niulize, now that you ulijua mimi ni bibi yake?
I had an idea because of course I knew he has a wife.
Did you know he had a wife when you were together?
So he did tell you he told you, not even look at him, he told you he had a wife mkianza, si ndio?
Look at him. Of course.
And he had a family.
Yeah. And I needed a good life. And besides, hata yeye alikuwa anasema nataka girl girl. So we decided to have the relationship.
Sasa niulize, na mtoto wetu yuko second year.
Eh.
No wonder I've noticed something with the finances. Kuna mahali tulitrip, sijui tukakuja juu. Nikaona sitauliza maswali. Kwa hivyo ulikuwa unapeleka kwa huyu msichana?
Kitu unatakiwa ujue ni kimoja, tumetoka na wewe mbali, tumeteremka, tumepanda. Sasa mtu kama huyu aweza kuja uconfuse
Hani confuse ye mwenyewe nikimwangalia hivi siwezi.
eh? Akuwezi,
We na wewe hungepata mtu wa age yako?
eh?
Sio ni maswali gani unaniuliza?
Ni maswali nakuuliza.
Now we are here to solve the
I do not, I know we are here, but I am asking because I have a right to know. You couldn't get a person of your age or slightly a bit older. You said you're 24. Si ungetafuta hata wa 30. Sasa huyu wa 70. Hata you, are we even sure huyo mtoto ni wa, did he even perform?
Huyo sound ndio anakutreat vizuri, lakini
So
Aliperform. Hata ndio mpate huyo mtoto.
of course
let's ask, how much does he provide for you?
he has not provided for the last for a few months.
Anakupatianga pesa ngapi kwa mwezi usually?
Back then alikuwa ananipea kama 20,000.
20,000 per month.
Yes. Alikuwa na
Hiyo ni enough for you and the kid?
sasa I was pregnant hiyo time, so ni kulipa nyumba, kununua
Itoke wapi aje? Si
Itoke wapi?
nguo.
itoke wapi aje? Si yeye amesema ulikuwa unampatia 20,000 allowance.
Sasa my investment ile tuko naye ni even less than that.
No wonder you are even buying small small plots na jina zako.
Ndio
Nitajuaje kama uliuza ukaona upate site?
Alikuwa hata amenipromise kununulia land after nimepata mtoi.
Alikuwa Akununulia land na nini sasa kama wewe na wewe akuprovide? Pia wewe ungeangalia, ngoja baba Waweru kwanza, hata sitaki kukusikia for now.
kiliyoko ni aha.
Eh? Wewe na ungeangalia uone potential. Unajua mtu anaangaliaga the bigger picture of this. Huyu yuko 70, yuko na hii na hii na hii, this is what I can get from that person. Ulimwangalia ukaona utule tuplot wangu niko nato.
Huyu mtu aliniambia ako na hoteli, akaniambia of course ako na gari, nimeona gari yake.
Yes.
Akaniambia ako na ploti. Why wouldn't I believe? And I saw some of them and I knew he was going to give me a good life.
Mpaka ulipelekana kwa plot.
That's exactly what I'm looking for.
Sasa nakuuliza, wewe ni mtu wa kudanganywa na mtu kama huyu?
Si mambo na kudanganya. She seems to know mambo ya familia yetu.
Ndio, lakini wewe kati yetu na wewe, whom do you trust?
Me, I don't even know whom to do. I think I only trust myself.
So let me ask you, did you see anything wrong with him tangu 2 years ago?
Okay, nili notice finance is a problem, but I didn't bother because I also have my own money, unaona? Sasa sikubother. Sasa si ndio nikasema gradually ataniambia, he's a very reserved person. Gradually ataniambia, oh, kuko hivi, kuko hivi, ama nime, you know? Sikujua ni nini ameenda kuzaa na mtoto mdogo.
So Mr. Chege, you have a kid with this girl, Naomi.
No, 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 no.
You're still denying. Are you serious? Unaniona kama mimi I'm crazy. Like I'm going crazy.
My wife is young, is beautiful.
Just accept. We are here now to solve the issue.
I don't have to go outside there doing what?
Do you know what I think? First and foremost, I think you people do a very bad job kujaribu kubomoa nyumba za wenyewe na kutafuta wazee kama hawa ati wale wametafuta tunini kitambo, you know? So I would even think you are prostituting huko Kamakis.
That is the cool thing siku hizi.
Sawa.
Utafute mtu anakupea pesa, utafute maisha mzuri. What else do you need in life?
Ebu tell us what attracted you to him kwanza, ndo mkaanza kukua in that relationship.
A good life. Money. What else would I see? Money. Mtu anakwambia anakupea pesa, anakubuyia land, anakubuyia gari. He was to do that. Akaniambia nizae and then we're going to get all those things. And I know I got confused in the process. Lakini wewe ndo uliniambia hizo vitu zote. When we went to Malindi, what did you tell me?
Ooh.
What did you tell me?
Kwa shamba yetu ya Malindi ushampeleka?
Ah, ah, ah.
Listen, listen,
You took, ulimpeleka
Ah, it's so exhausting by the way.
please.
Kushinda nikikwambia kenye
kwa shamba yetu ya Malindi?
Don't try to feed so many things to break my family.
unafaa kufanya.
My family is stable. Yeah.
Do you know, I wouldn't say stable hapa tuko for now. You know, it was stable before. Right now it's a bit rocky.
Now, because he's still denying all these claims, do you have your phone? Tuone zile screenshot ulikuwa umenitumia.
Yes. Yes. Ndizo hizi.
Okay.
Na picha ya mtoto pia.
A very beautiful boy. This is the boy. A very beautiful boy. Unaona?
So, ndo huyo mtoto.
Huyu ni carbon copy yake. Huyu hata I wanted us to go for a DNA, but this one, huyu si ni kama Kinuthia, our third born kabisa, hata mwili.
Kabisa.
Eh?
Alafu he's still denying.
Huyu si ni kama Kinuthia, that's a copy of Kinuthia.
See you accept tu.
Hii si yangu, wewe ndio unajua.
Si yako aje, huyu yuko kama this.
Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua, mimi sijui.
What do you mean mimi sijui na wewe ndio ulienda kulala na yeye?
Mimi najua mtoto wetu na wewe. Ya hapa mimi sijui.
So this is not your kid.
No.
This is like our third born.
Your wife is saying mnafanana.
Seriously?
This is like our third born.
Okay.
No.
Yes.
If you are bright about, I don't know. But me, I deny that I love you and I'm still loving you.
Where are the chats? Chats?
Do you know, I don't even want to hear. Hata sitaki kusikia mambo ya love.
Let's check.
Let us see.
Let's check what. Okay. So hapa, this is like 2 months ago because amekuwa akikughost, right?
Yes. Namuitisha pesa hata achukui simu yangu, anashinda akisema get out, ati don't destroy my family, like we have not been doing that for the last Hiyo 1 year moja yenye ulikuwa unanitreat vizuri. What happened after nimezaa mtoi? What happened? Ukaanza sasa kughost.
Hata mahali ulizalia, hata mtoto wangu mimi siwajui.
You don't know how to take responsibility.
So hapa kuko na hii conversation it's going. Hi baba, unamwitanga baba?
Of course.
Why are you calling him baba?
Because
Ni baba ya mtoto wake.
Hi baba, sasa
Tamuita Guka.
Ananiita baba yangu, baba yako ama baba ya mtoto?
Si baba ya mtoto wenyu?
Ah, mimi ni baba yake huyu.
Hebu continue with those messages.
ati hi baba, leo tutakula nini jioni? Sina kitu, nitumie 10K hata tu, hata tu. Akasema let me sort you out in a few, saizi niko nyumbani, nataka kutoka niende bank. Is this his number?
When was I can see when was that? When was that? Let me see. Hii ni 2 months ago.
Yes. Hiyo ni namba yake.
Hii ni namba yake. This is 2 months ago.
Exactly. Na unasema bado una deny.
Hata hii picha si ni yake, see this is WhatsApp. Haya ya ya ya, baba Waweru. Shida.
So you usually
We don't even need a DNA.
Exactly.
Huyu mtoto ni wako na uniambie ni nini ulikuwa umeenda kufuata kwa huyu msichana? Ndio ulikuwa umekosa kutoka kwangu.
Huyu ni mtoto wangu tu, tutaongea nini na yeye?
Mtoto wako na mlilala naye.
Mtoto wako nini? Mtoto wako nini? Huku unajua ni mtoto wako?
Mtoto wako na mlilala naye.
You are there.
You have a, I don't now tell me why you strayed.
You are there. You are there as a wife? No.
I am there, I'm the wife, yes, sikatai.
I don't know her.
But tell me ulienda kufuata nini?
I don't even know her that child.
We na wewe kama mlikuwa mnaendaga umalaya.
Eh?
Excuse me?
Yes.
Eh, no, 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 no. Let's get there.
No, nini?
Me.
Mimi nilikuwa nimeenda ku get my drink like I usually do.
So kwa nini when you were offered a drink by him ulikubali tu pa hivyo?
I like me. Niende huko kufanya nini?
Because I'm going there to drink. What else am I going there to do?
Yes, to drink your own drink, buying with your own money, not other people's.
No, when someone offers to buy me drinks, why not?
No, I wonder.
Ah, that's prostitution. We na wewe uliona kule utaenda umalaya ni kamati kwenda kutafuta watu kama hawa.
Prostitution. Ume decide mimi, I'm not a prostitute.
Hata nikitaka soda, si kwa duka yako iko nyingi.
Si mambo na kwa duka yangu, si ulikuwa umeenda kufuata Kamakis, ukikula nyama huko ukinunua drinks kidogo, relationship, relationship, mtoto wa miaka 2 urudi umdeny na huyo ni carbon copy ya Kinuthia.
No. Sasa utadanganywa, utaharibu kwako, utaharibu kwako na mwisho mwisho utaumia akili peke yako.
Si mambo na kudanganywa, huyu ni carbon copy ya Kinuthia. Do you know what I'm thinking right now? Me, I can't do this. I can't fanya hivi baba Weru fanya hivi. Ah ah. Mimi hata sitaumia akili. Wewe ndio utaumia juu mtoto utamlea. Huyo mtoto
Aleo na nani?
Exactly.
utamlea.
Aleo na nani?
Huyo mtoto utamlea.
Hivyo ndio nataka.
hebu
Huyo mtoto
Aleo na nani?
tuone
utamlea.
Nataka ule mtoto.
M-Pesa messages, M-Pesa.
Mtoto wangu nimelea.
I'm not happy with you, but then again, I'm trying to put myself in your shoes, okay?
It's fine. Exactly.
I'm not happy with you because yes, that is being very irresponsible.
Hii ni responsibility mingi. Lazima ninunue diapers kila siku, mtoto anatumia diapers.
Wewe ni muguka, you should know better.
Ai.
Number two, hey. No wonder you couldn't talk to Waweru. Hii mambo ya nini yao ya couple, yake na wife yake.
So because you
No wonder.
Mimi siwezi ingilia.
No, because I remember he would come and we would talk.
he did not talk to them.
Kidogo, I have to go for a church meeting. He leaves. So me, I'm left with, now I can see.
The one year that I was pregnant, he was treating me like a queen.
I can see. And it is the same, same year our children separated.
Ndo akaanza hiyo maneno.
Yes. Ah, ndio ninaona hakuwa anapatikana hiyo mwaka. Sasa nikirewind. Yes.
But you are still denying you don't know her and you don't know the kid.
I don't know. I don't know. Even her child, even her, I don't know.
You don't know.
I know my wife
You don't know.
So this is hizi M-Pesa zenye zinasema hapa Chege Ben.
and I know my family.
Huyu ni yaya.
Hii ni yake, hii namba yake.
I'm not even Ben.
20, 30, 15.
Usiseme yote.
Woo!
I'm not even Ben. I don't know.
So
What do you mean you don't know? Na hii ni namba yako na hii ni M-Pesa yako.
Hata family yetu hakuna Ben.
Haijalishi, but look at this. Hii ni namba yako.
you are not Chege Ben.
No, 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 no. I'm not Chege Ben.
But this is your number. I don't care whether you're Chege Paul or Chege Peter.
Huh?
It doesn't matter. Hii ni namba yake. All this money.
Does it need, oh, hiyo miaka yote
Hii pesa yote.
So 30K.
tumekaa na wewe. Hujui details zangu za majina yangu
Si
Details nini?
nini nini.
sijui mambo za details.
Details nini? You're still denying.
This is your number.
Ama, what do you want me to do?
Ndio mtu kama huyu aje akudanganya hapa na ukubali.
This is your number. Deal with it. Me, I'm done.
Ai ai ai. Kwani
So hapa this is like a while ago unamtumia 20,000, 17K,
Me, I'm actually done. 30. Yes.
oh my.
22K.
What do you mean, oh my? Si ndio hii?
Hiyo time
This is the evidence.
Sasa
when I was pregnant, alikuwa anatuma pesa vizuri. The first 3 months akajaribu jaribu. After that he just disappeared. Every day nampigia simu anasema sijui, oh my wife is home, oh aga what, oh we have bills to pay, oh don't call me. Actually alikuwa ameniblock. Ameniblock hata saa hii. Siwezi mpigia simu. Naombanga simu ama napiga na private number. Kila wakati nikimuitisha pesa you have an excuse. Sasa naombanga simu ya watu ndio nimpigie simu.
Sasa
Na nikimpigia he's always in a hurry.
nataka kuulizaje? Miaka ĩyo yothe 35 rĩ, ĩkũrĩra haha nĩ ũndũ wa kairĩtu warutire Kamakis?
ndakuria atĩrĩrĩ, kaĩ ngoro yaku ĩ hũthũ atĩa ya gũka gũthũkio nĩ mũndũ ta ũyũ?
Ti ũhoro na ngoro, ti ũhoro na kũhũthia ngoro. Huyu msichana vile anasema ndarathukia kana kau kahana Kinuthia, kahana Kinuthia kau kana kahana Kinuthia witũ.
Mũndũ ta ũyũ ũrenda gũka gũthũkia mũciĩ wene, akũhe rũgano rũingĩ. Well, ũgwĩka atĩrĩrĩ, Okorwo wĩna room ya gwĩkĩrwo maũndũ ta maya niĩ ndirĩ.
Eh.
Me, I have my wife na my children and I have no room with somebody else.
My wife, my children, my wife.
Now I'm even thinking whether you have a wife.
But I think because this one is not going to end right now, and we still need to get to the bottom of this, because in this show, Angels, tunasemanga anything that is done in the dark will always come to light.
Yeah.
We are still going to have a part 2 of this, tujue kwa nini Mr.
Absolutely. Absolutely.
Chege ana deny ako na mtoto na Naomi hapa ambaye she is 24 years old, na bibi yake ameconfirm akasema huyo mtoto anamfanana, ni copycat
The evidence is clear.
Yes.
ama ni ya Mr. Chege. So let's get to part 2 of this.
Yeah, my son.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.